Karibu mtazamaji wa Simamia TV, msomaji wako ni mimi Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Ilikuwa ni siku njema kabisa, siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, ambapo wakazi wa kijiji cha Murubanga kilichopo kata ya Nyamagoma wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania walishuhudia sherehe kubwa, ambapo sherehe hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali. Mgeni rasmi alikuwa ni mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, huku akiambatana na waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Ngara wametoka katika kata ya Kabanga, kata ya Rulenge, kata yenyewe ya Nyamagoma, kata ya Kasuro, Murukurazo na kata ya Ntobe, ambapo pia kulikuwepo na viongozi mbalimbali waliotoka katika halmashauri ya wilaya ya Ngara. Katika sherehe hiyo wananchi walipata kula, kunywa na kusherehekea pamoja na viongozi wao, ambapo ng'ombe wasiopungua 4 walishushwa ili kupata kusherehesha sherehe hiyo kubwa kabisa ya uzinduzi wa shule hiyo, ambapo shule hiyo ilianza kufanya kazi tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 ikiwa na jumla ya walimu 3 na wanafunzi 97, huku wanafunzi wao 59 wakiwa ni wasichana, 38 wakiwa ni wavulana. Shule hiyo ina vyumba 8 vya madarasa, ina vyumba 3 vya maabara, huku katika vyumba hivyo kuwa na chumba cha fizikia, biolojia na maabara ya kemia. Lakini pia shule hiyo imebahatika kuwa na maktaba moja. Shule hiyo ina chumba kimoja cha tehama, lakini vile vile kuna nyumba ya kuishi familia ya walimu wawili, ambapo nyumba hiyo ipo katika hatua za ukamilishaji ama hatua za mwisho mwisho. Lakini shule hiyo imefanikiwa kuwa na vyoo 10, matundu ya vyoo vya kwa upande wa wasichana, lakini matundu ya vyoo 10 tena kwa upande wa wavulana. Lakini vile vile kuna matundu 6 ya vyoo kwa walimu wa shule hiyo. Lakini vile vile katika shule hiyo kuna huduma ya chakula cha mchana kwa wanafunzi wote. Lakini shule hiyo imekuwa na uhaba mkubwa sana wa walimu, ambapo walimu waliopo kwa sasa ni 3 na walimu wanahitajika wengi, hususan walimu wa masomo ya sayansi, kompyuta na lugha. Shule hiyo pia inahitaji bwalo la kulia chakula, lakini vile vile shule inahitaji maji na uhitaji wa vitabu vya masomo mbalimbali. Mtazamaji, endelea kufuatilia Simamia TV, lakini tunakukumbusha kuhudhuria siku ya mdahalo siku ya tarehe 26 mwezi wa 12, mwezi ndio huu huu, pale katika ukumbi Alpha Hoteli Kabanga. Tuma ujumbe wako ili upate kushiriki kujadili maendeleo ya Ngara. Usisahau kushiriki, maana kutakuwa na watu mbalimbali na viongozi wako pendwa pia utawaona pale pale, unaowajua na usio wafahamu pia utapata kuwaona. Shule hiyo ambayo inahitaji bwalo la kulia chakula, lakini pia shule inahitaji maji na uhitaji wa vitabu vya masomo mbalimbali. Tukiendelea, aidha shule hiyo inakabiliwa na upungufu wa vifaa vya michezo, changamoto ya umbali wa shule na utoro kwa wanafunzi. Lakini pia shule hiyo inahitaji nyumba za kupanga kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka maeneo ya mbali, jambo ambalo uongozi wa shule hiyo umeomba wa wale ambao wanaweza kuwekeza basi waende kujenga karibu na maeneo hayo. Lakini vile vile shule inaweza ikaenda kuwa na walimu ama ongezeko la walimu, maana wametoa ombi lao kwa viongozi waliohudhuria hapo, hususan Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara, kuwa wanahitaji kuongezewa walimu wa masomo ya sayansi na tehama na pia wa lugha. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana wa nyumba za kuishi walimu, lakini pia mabweni ama nyumba za kuishi wanafunzi wale wanaotokea mbali. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwa wale wawekezaji ambao wana uwezo wa kufanya hilo. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G, na hili ni tukio ambalo Simamia TV tumekuletea hapa. Endelea kutufuatilia siku ya tarehe 26, usikose katika ukumbi wa Alpha Hotel Kabanga, ujumuike na Wanangara. Utapata pale kujadili maendeleo, changamoto, wapi tunatoka na wapi tunaelekea. Usikose.